Nchini Iran Jumanne ya wiki hii wagombea wa uraisi wamefanya mdahalo wao wa tano na wa mwisho kuelekea uchaguzi wa uraisi utakaofanyika siku ya tarehe 28 Ijumaa, yani kesho kutwa, ikiwa ni takwa la kikatiba baada ya rais wao Ibrahim Raisi kufariki katika ajali ya ndege kabla ya muda wake rasmi wa kukaa madarakani kuisha. Mdahalo huu wa masaa 4 ulitawaliwa na mada ambayo ni jinsi gani ya kuifanya serikali iwe na ufanisi, lakini mbali na hivyo sera yao ya mambo ya nje, yani sera ya mambo ya nje, lakini mbali na hivyo pia mjadala kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran nao uliongelea. Wagombea hawa sita sasa wamepitishwa na baraza la maulamaa au wanazuoni wa Kishia ambalo liko chini ya kiongozi mkuu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Na viongozi hawa sita sasa ni Amir Hussein, lakini kuna Alireza Zakani, lakini kuna Said Jalil, lakini kuna Mustafa, lakini pia kuna Muhammad Bakir, lakini kuna Masud Pezeshkian. Sasa kati ya wote hawa ambao wanaonekana ana nguvu ni huyu Muhammad Bakir ambaye huyu ni spika wa bunge, lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Said Jalil, huyu naye ana nguvu pia kati ya hawa ambao huyu alikuwa ni moja ya wale ambao walihusika kwenye ule mpango wa majadiliano ya kuitolea Iran vikwazo kipindi kile JCPOA. Lakini mbali na hivyo, Said Jalil aliwahi kuwa mkuu wa IRGC ambayo inakuwa ni jeshi la Iran. Kwa hiyo hawa wawili ndio katika wote hao wanaonekana wana nguvu. Lakini mbali na hivyo, mdahalo huu ulibeba hisia za watu wengi, ambapo kabla ya mdahalo huu Ayatollah akawa amesisitiza mwenendo mzuri na mwenendo sahihi wa kimaadili kati ya wagombea hao na kuzingatia falsafa na dhamiri kuu ya mapinduzi ya Iran. Na namnukuu, anasema kwamba anahisi kuwa Iran haiwezi fanya chochote bila Marekani, hawezi tawala nchi vizuri. Kauli hii pia akawa ameitoa akiwa anamaanisha kwamba kati ya viongozi hawa sasa inabidi wajiangalie na waweze kulinda dhamira kuu au falsafa kuu ya mapinduzi ya Iran, na kwamba Iran inaweza ikaendelea pamoja na kwamba kuna imewekewa vikwazo na Marekani, yani rais mpya anayekuja aangalie kwamba sawa Iran iwe ina ushirikiano, lakini pia iweze kuvuka vikwazo pasina kumpigia magoti Marekani. Hiyo ndo ilikuwa maana ya Ayatollah Ali Khamenei ambaye anakuwa ni kiongozi mkuu. Sasa mgawanyo wa madaraka wa rais nchini Iran ni kwamba rais anakuwa ni alama muhimu sana ya nchi kimataifa, ambaye anaiwakilisha nchi kimataifa na anakuwa ni nembo ya nchi, pia ni nembo kuu kabisa ya kidiplomasia na nembo na mkuu wa serikali. Lakini mamlaka kamili juu ya jeshi na maamuzi makubwa juu ya taifa kama vile mpango wa nyuklia, lakini maamuzi mengine kama vile ya kivita yanakuwa juu ya Ayatollah Ali Khamenei ambaye huyu anakuwa ni supreme leader. Lakini pia ikumbuke kwamba huyu Ayatollah sasa hivi ana miaka 85. Kwa hiyo inasemekana kati ya hawa wagombea, mgombea urais mwaka huu atakuwa ni wa muhimu sana, ambaye huyo ndio inawezekana akawa kwenye kuchangia akachangia kwenye kupatikana kwa mrithi wa Ayatollah ambaye kama nilivyosema Ayatollah kwa sasa ana umri wa miaka 85. Huu ndio mdahalo, yani mdahalo ambao umefanyika sasa nchini Iran, na mdahalo huu sasa ambao umefanyika nchini Iran tunategemea kwamba kesho kutwa ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa watafanya uchaguzi wao mkuu, ambapo inategemewa Iran ni nchi ambayo ina population au idadi ya watu zaidi ya milioni 85. Inategemewa zaidi ya watu milioni 40 wataweza kupiga kura. Hiyo ndo inategemewa katika hiyo population. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri. Wagombea hao wameshajinadi, lakini pia kupitia mdahalo wameshindana kwa hoja. Tusubiri tuone, na kadri ambapo kutakuwa kuna maendeleo katika habari hii au ripoti hii tutakujulisha hapa hapa SnS.
Get in the know, come on and get